Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa ambayo hii ya leo bwana ni kwamba imesambaa huko mitandaoni ikiwa ni sauti ambayo inasemekana kwamba ni sauti ya mzazi wa kiume wa binti ambaye anafahamika kwa jina la PAULA KAJALA. Unaona, so Paula bwana, kuna controversy ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia Paula in a negative way. Unaona, sadly ni kwamba watu wamekuwa wakimzungumzia Paula kwa mabaya kwamba amefanya hiki, amefanya kile, vitu ambavyo kiukweli kwa wazazi vinaweza vikawa ni very disappointing, hususan kwa mzazi huyo wa kiume ambaye ni baba yake mzazi, ambapo kuna sauti ambayo nadhani hii inawezekana ikawa ni sauti ambayo imefanyiwa recording hivi karibuni au ni sauti ya muda kidogo, lakini ina relate na hii situation ambayo sasa hivi inaendelea huko mitandaoni. So huyu hapa ni P Funk Majani, sauti yake imesambaa mitandaoni na inasemekana kwamba ni sauti yake akiwa anazungumzia vitu ambavyo vinamwandama binti yake Paula, hususan kwa sasa hivi mambo yamekuwa moto zaidi kutokana na hizi skendo ambazo zimetokea za ugomvi kati ya Paula na Rayvanny ambaye alikuwa ni mpenzi wake, yani ex wake, kwa sasa yupo katika mahusiano mengine Paula na Marioo, lakini Rayvanny alikuja akatoboa siri kwamba sababu ya yeye kuachana na Paula ni kwamba alisikia kwamba Paula au alifahamu kwamba Paula ana date au anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, kitu ambacho yeye alishindwa kuvumilia na ikabidi ya bounce. Sasa yote haya yanatokana na kwamba Paula anaweka sana mahusiano yake mitandaoni na watu wanadai kwamba mama yake ndiye ambaye ana encourage hivi vitu, kwa sababu kama mama mtu angesema kwamba sitaki michongo hii, basi obviously hivi vitu visingekuwepo, kwa sababu mama au wazazi kwa ujumla wana hayo mamlaka, kwa sababu mama yako akwambia kwamba sitaki, usipofanya hivi mimi na wewe, mimi sina radhi na wewe, au nitakumwagia radhi au vipi, lazima unyooke ufuate yale anayoyataka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna sauti ya P Funk ikiwa inazungumzia hii issue kwa upande wake, yeye akiwa kama mzazi wa kiume wa huyu binti ana kipi cha kuzungumza, na kiukweli amezungumza kwamba yeye kwanza kabisa hivi vitu ni kwamba mamake ndiye anaye encourage, akiwa anamaanisha kwamba Kajala ndo anaye encourage hivi vitu viendelee kutokea huko mitandaoni, kutokana na kwamba hata yeye mwenyewe akiwa kama mzazi zamani huko alishawahi kukanya hizi tabia kwamba haya mambo ya kumexpose mwanae sio mambo mazuri. Ni kama vile atakuja, ni kama vile wanamdhalilisha kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, comment za watu na the way watu ambavyo wanavyomchukulia binti huko mitandaoni. So Majani bwana amezungumzia hilo swala na amelizungumza vizuri kabisa kama mzazi, na limeibua mjadala mzito vile vile huko mitandaoni. Watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo P Funk amevizungumza. So nataka hapa usikilize kidogo taratibu taratibu, mdogo mdogo, kuhusiana na vitu ambavyo P Funk alikuwa anasikika akiwa anavisema kuhusiana na binti yake huyo Paula na mwenendo ambao unaendelea huko mitandaoni.
Kuna namna moja au nyingine wanamaibisha huyo binti. So lazima uzingatie.
Unaona hapo P Funk alikuwa anasema kwamba kwa namna moja au nyingine kuna vitu ambavyo anaona kabisa kwamba wanamwaibisha huyo binti, lazima wazingatie.
Ningemfuata binti ningemuuliza haya ni nani tu, especially kwa makamo yale. Unanielewa? Kwa sababu kusema ukweli mazingira yake Kajala na jinsi anavyomexpose, hiyo ni tatizo. Na
Unaona? Yeah, so moja kwa moja hii issue ya malezi moja kwa moja P Funk bwana anaidondosha kwa Kajala ambaye ni mama mzazi wa binti huyu Paula, na yeye mwenyewe anasema kwamba hii issue inatokana na the way ambavyo Kajala anamuexpose huko mitandaoni, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea endelea huko mitandaoni, lazima ilitakiwa mzazi uwe unafuatilia na unaonya, unakanya ili mambo yanyooke kama vile ambavyo yani mtoto aende kwenye maadili fulani hivi ambayo yanakubalika na jamii, lakini mama mtu anamuexpose. Na P Funk akaendelea kusema kwamba hii inamkosti binti kutokana na kwamba yeye sio maarufu, yani sio msanii, hapaswi kuwepo katika spotlight, yani hapaswi kuwepo humu mitandaoni na kuonekana akiwa na huyu na yule na vitu vingine kama hivyo. Mazungumzo ni mengi, watu wanamzungumzia vibaya huko mitandaoni. Ukizingatia kwamba Paula ukiulizwa anafanya nini huwezi ukasema, kwa sababu watu ambao tumezoea wanakuaga huko mitandaoni aidha ni waigizaji, wasanii wa muziki wa Bongo Flava, waandishi wa habari, viongozi wa serikali na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye Paula hafanyi hivyo vitu. Sasa hii issue ina cost kwa upande wake.
nishamwambiaga sana mamake, ila mamake unajua haichukulii vile, yeye anachukulia kama sifa. She's proud of her daughter.
Unaona hapo mpaka P-Funk anadai kwamba alishawahi kuzungumza pia na mama yake Paula kuhusiana na hivi vitu, lakini yeye ameona kama vile kwamba Kajala mwenyewe anapenda vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kumhusu binti yake. Mwanake yeye mwenyewe anaona kwamba nazungumzia hapa P-Funk anaona kama vile Kajala yuko proud na vitu ambavyo vinaendelea kumhusu Paula huko mitandaoni, yani hiyo fame.
Paula inakutaga mtu sijui anajiita Paula Kajala, sijui oh I miss you daddy, si mtoto wangu sasa kinachokesha. Kwa hizo accounts lazima zifungwe tu.
Yeah, true.
Namna moja au nyingine, yeah. Kwa sababu sio msanii, sio maarufu. Umaarufu unakuja kutokana na mamake, lakini yeye anatakiwa awe mtu wa kawaida, miliki kila sehemu. So kiubinadamu kuna namna moja au nyingine wanamaibisha huyo binti.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. So kuna maoni mengi sana na page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano ngoja tucheki hapa. Kuna page hapa imeripoti kuhusiana na hili swala. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana huyu baba anaumia sana. Mwanae Paula basi tu ndo hivyo hana namna kuhusu mwanae Paula basi tu ndo hivyo hana namna. Hivi kwa mfano ukipewa nafasi ya kumshauri Majani ungemwambia kitu gani kuhusiana na mtoto wake? Unaona bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti ameandika kwamba P-Funk Majani analia na kukerwa na kitu ambacho inaonekana anajali sana kuhusiana na mwanae, lakini hapendezwi na vitu ambavyo vinaendelea kutoka kwa mama yake. Okay, kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba bwana, sikiliza kwa makini kabisa kitu ambacho baba mzazi wa Paula alivyokuwa haridhishwi na malezi ya mtoto wake. P-Funk Majani alia na malezi ya Paula kutoka kwa mama yake. Umeona bwana. Sasa ngoja tucheki hapa comment za wadau baada ya watu kuulizwa kwamba je, wangekuwa na nafasi ya kumshauri P-Funk wangemshauri nini kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea au mwenendo mzima wa binti yake huko mitandaoni. Kuna mtu amesema kwamba huyu baba hatuna cha kumshauri. Mzazi kama mzazi huwezi endeshwa na mtoto, hawezi kuendeshwa na mtoto wake. Ukiona mzazi amekaa kimya, ujue huyo mtoto alishamtoa kwenye akili yake kabisa, hawazi wala haumii. Ni sawasawa tu na mama ambaye hamfuatilii mtoto wake, ujue kabisa alishamkatia tamaa na alishakata tamaa na huyo mtoto. Huyo anaitwa Glory Chino ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba wazazi ndio wanaweza kuelewa uchungu wa machungu ya watoto wao. Ni ndoto ya kila mzazi kuona mwanaye anakuwa vyema na kuwa kwenye mwenendo uliostaarabika kwenye jamii nyingi za Kiafrika. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kiukweli ukitaka kuoa chunguza tabia za mama mkwe kwanza. Wadau hao wanamwambia kwamba ukitaka kuoa chunguza tabia za mama mkwe kwanza. Kuna mtu amesema kwamba nahisi kitu ambacho P-Funk anajutia katika maisha yake ni kuzaa na Kajala. Huyu anaitwa Zaina ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine sababu kuna mtu okay. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana maskini huyu mzee ameongea kwa uchungu sana. Muangalie sana kaka zetu, sio kila mwanamke anafaa kuwa mama wa watoto wako. Unaona bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.